Yes, ni raundi ya tatu sasa NBC Premier League. Timu zote 16 zimecheza michezo mitatu mitatu nyumbani, ugenini. Zile ambazo zimecheza nyumbani zimetimia, na huu ndio msimamo. Young Africa wakiwa nafasi ya kwanza wamecheza michezo mitatu, wamefunga magoli 11 wakiwa na pointi 9. Nafasi ya pili wapo Simba Sport Club wakiwa na pointi 9, wamefunga magoli 7 katika michezo mitatu. Azam FC wanashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 9, wamefunga magoli 7. Na nafasi ya nne yupo Mashujaa FC kutoka Kigoma akiwa na pointi 7 na michezo minne. Nafasi ya tano Geita Gold wakiwa na pointi 4 wakiwa hawana goli. Dodoma Jiji yuko nafasi ya sita na pointi 4. Nafasi ya saba yupo Tabora United akiwa na pointi 4. Nafasi ya nane yupo KMC na pointi 4. Nafasi ya tisa yupo Ihefu ana pointi 3. Nafasi ya 10 yupo Kagera Sugar akiwa na pointi 3. Nafasi ya 11 JKT Tanzania akiwa na pointi 3. Singida wako nafasi ya 12 wakiwa na pointi 2 baada ya kufungwa tena na Azam FC kwa magoli 2-1. Nafasi ya 13 yupo Mtibwa Sugar kutoka Morogoro wakiwa na pointi 2 na Mungu FC kutoka Ruangwa wakiwa na pointi 1. Nafasi ya 14, nafasi ya 15 yupo Coastal Union ambaye amepokea leo kipigo cha goli 3-0 na Jean Othos Baleke kufunga hat-trick katika mchezo wao na Simba leo majira saa 10 katika uwanja wa Uhuru Stadium. Na nafasi ya 16 yupo Tanzania Prison akiwa amecheza michezo mitatu na alama 1. Hiyo ndiyo orodha kuanzia nafasi ya kwanza hadi nafasi ya 16 mara baada ya msimamo NBC 2023 kutimia kwa raundi ya tatu, kila timu ikiwa imecheza michezo mitatu, zile ambazo zimefanikiwa kuvuna alama tatu tatu kwa michezo yote ni vigogo kutoka Tanzania. Young Africa wamevuna alama 9, Simba alama 9, Azam alama 9, Mashujaa wao wakiwa wamevuna alama 7 katika michezo hiyo ambayo wamecheza. Timu nyingine zimesalia zikiwa zimevuna alama 4, 3, 2 na 1. Hakuna ambaye hana alama hadi hivi sasa. Asante na bye bye. Je, bingwa yupo nafasi ya ngapi? Tia maoni yako chini ya comment section.